Imani, mambo vipi? Wanaume, wanawake, CCM kwisha kabisa! Nyama nyama, jembe jembe, kifo cha mende chali. ACT Wazalendo, Zanzibar, Zanzibar, Wazanzibari! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Zanzibar, Babu Juma Haji, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, waheshimiwa wagombea, waheshimiwa wote meza kuu, waheshimiwa mabibi na mabwana, itifaki nimezingatia. Asalamu alaikum. Habari za tangu jana nzuri, eh? Sasa mimi jana nilitoa salamu zangu kwa ZEC, nilitoa salamu kwa Rais Pombe John Magufuli na nilitoa salamu kwa vikosi vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo leo nimepewa majibu, nimepata majibu ya barua niliyoitoa jana. Wameniambia wamemfuata mtu wangu wa karibu, wakamweleza, nenda ukamwambie Janet kwamba Zanzibar ina wenyewe. Wakamwambia tena, nenda ukamwambie Janet Zanzibar ni mgeni. Wakamwambia tena kwamba mimi ninaikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nawaambia ujumbe wenu nimeupata na mimi nawajibu. Mpinzani sio kusifia serikali iliyopo madarakani. Kazi ya mpinzani ni kuikosoa serikali iliyopo madarakani dhidi ya vitendo badhirifu vya wananchi wake. Mimi ni mpinzani, kazi yangu ni lazima niikosoe serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa yale wanayofanya Zanzibar. Kwa hiyo nina wajibu na kuwaambia kwamba ni lazima nisimame katika majukwaa, ni lazima nisimame popote pale, kwa sababu nina damu ya upinzani. Nitakwenda kupinga chochote kitakachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kama hakiendi sawa. Jibu lingine ambalo wananiambia kwamba Zanzibar ina wenyewe, hivi ni visiwa. Sifa ya visiwa, kuna watu wengi wanakuja ndani ya kisiwa, hakuna mwenye kwake hapa. Na kama wananiambia Zanzibar ina wenyewe, Janet ni mwenyewe. Hivi vitambulisho hivi vya Zanzibar ukaazi sikupewa na serikali nyingine zaidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kitambulisho cha kupigia kura nimepewa Leo katika jimbo hili kuna jamaa zangu kibao wenye asili ya Tanganyika wanaishi katika maeneo haya, lakini wanakwenda kurubuniwa, wanakwenda kuelezwa maneno ya uchonganishi, wanakwenda kuchonganishwa na wapinzani. Wanawaambia kwamba wapinzani tunaongea lugha kali ya kuukataa muungano. Wapinzani eti tunaongea lugha kali ya kuwadhalilisha wao kwamba wameongezeka katika daftari la wapiga kura majina hewa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, huo mchezo mnaofanyiwa ni propaganda ya CCM. Miaka ya 2000 walikuwa na propaganda ya kuchoma makanisa, walikuwa wanatenganisha wapinzani na watu wanaoishi Tanganyika, wakawachomea nyumba zao za ibada. Baada ya kuwa tumezungumza sana na tukagundua propaganda hiyo inafanywa na Chama cha Mapinduzi, wamepunguza saizi. Nyumba zetu za ibada hazichomwi tena, wameingia kwenye mchezo mwingine, wameenda kwenye daftari la wapiga kura, wamekwenda kuongeza majina ya wapiga kura hewa yenye majina ya watu kutoka Tanganyika, wakaweka wakina Flora, wameweka kina Janet, wameweka kina Jacqueline. Tunaposimama wapinzani kuzungumza na kuhoji kwamba kuna maeneo automatiki hawa watu hawawezi kupatikana kwa sababu hawana asili ya kukaa maeneo yale. Anatokea kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anasema, mnaona Maalim Seif Sharif Hamad hawataki nyinyi mpige kura. Mimi nawaambia Maalim Seif Sharif Hamad anataka kura zenu, ndugu zangu wa Tanganyika. Mtu wa kwanza atakayepiga kura ya ndio kwa Maalim Seif Sharif Hamad ni mimi Janet Fussi. Kwa hiyo na nyinyi mjitokeze kwa wingi mje mpige kura, na msikubali wanawachonganisheni. Wanatumia asili yetu vibaya, wanatumia majina yetu vibaya, na wanatumia imani yetu vibaya kwa kwenda kutuchomeka ili sisi tuweze kuwachukia wenzetu. Hiyo ni chuki unayopandikizwa, tusikubali. Kwa hiyo nataka niwaambieni, wanawadanganya, wanasema Maalim Seif Sharif Hamad akiingia Ikulu atavunja muungano. Maalim hana shida ya kuuvunja muungano. Maalim Seif anataka muungano wa kuheshimiana. Maalim Seif anataka muungano tutakao tunakuwa tunagawana sawa. Lakini pia Maalim Seif anataka muungano utakaoweka hadhi ya Mzanzibari katika anga za kimataifa. Ukisema anga za kimataifa, maana yake hata sisi wenyewe ambao tunaishi Zanzibar kihalali na kisheria tunahusika na haki hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, msisikilize maneno ya propaganda ya Chama cha Mapinduzi. Wametumia mbinu nyingi kututenganisha, lakini nawaambia vyovyote watakavyofanya, chochote watakachokiunda, tarehe 27 tunakwenda kuwang'oa.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi.
Hiyo haina mjadala, hiyo haina mjadala. Mzee wangu ulikuja hapa umepaniki, kiongozi alikosea, lakini mimi nakwambia tarehe 27 kama itakuwepo.